In between pain and grace. Summer fading through the window pane. I caught your smile, knew nothing would be the same. Face to face, breath to breathe, memories we ever made. Yeah. Time stands still when your eyes meet mine. Fragile moments suspended in time. The world falls away, leaves just you and me as we fall into this love divine. Midnight memories tattooed on my skin. Your whispers echo where we begin. We're lying caught in a photograph, a beautiful wreck, a perfect crash. And I love you through the storm, even when the lights are gone. This is our unfinished art. Two hearts beating in the dark. Two hearts beating in the dark. Scattered pages of our story on the floor. Trace the lines of your name like I've done before. Yeah. Through the chaos and the calm, you're my anchor in the undertow. Touch like fireworks, like wine. Never thought you'd ever be mine. Time slows down when your eyes find mine. Sacred moments where we've crystallized. The world dissolves to just you and me as we surrender to this love divine. Midnight memories tattooed on my skin. Your whispers echo where we begin. We're lying caught in a photograph, a beautiful wreck, a perfect crash. And I love you through the storm, even when the lights are gone. This is our unfinished art. Two hearts beating in the dark. Two hearts beating in the dark.
Happy birthday, happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday, oh yeah. Happy birthday, happy birthday to you. Happy, happy, happy birthday, oh yeah. Happy birthday, in the flow of time we call life.
Sasa ndio hiyo. Kijiko iko wapi? Ndio hii hapa. Mambo ni kama haya. Acha tuonje chakula ya kienyeji. Kitu fani.
We're in the midst of a big wave called change. There must have been tough times.
Yeah.
I need a girl like you, yeah. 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 I need a girl like you.
Maybe it's 6:45. Maybe you know that I'm lying. Maybe you're taking my shit for the last time. Yeah.
Ela acheze. Ela
Maybe I'm thinking it's better if you drive. Girls like you run around with guys like me till sundown when I come through. I need a girl like you, yeah.
Imba.
Not too long ago, I was dancing for dollars. Boys really real if I let you be my mama. You don't want a girl like me, I'm too crazy. But me, gazy.
Msanii hataki kusumbuliwa.
I'm sure them other girls were nice enough, but you need some.
So welcome so much wale wako huko kwa nyumba, tukuje hapa nje tafadhali so that we start officially. I know time imeenda sana. We need to celebrate Mateo in style.
Acha tuende hivyo, hivyo tukikuja hivi. Yeah. Right. Wapi makofi ya gentleman hapo? We J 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 J.
Naitwa Michael. Pale hivyo online utanipata naitwa King Mike FX. Nafanya kazi ya kuuza pesa. So wenye wajui forex inamaanisha nini? Forex inamaanisha foreign exchange. Forex. So hiyo ndio kazi mimi nafanya na I'm proud of it. Hapo ndo nakulia na hapo ndo natengeneza pesa. So I'm here to say congratulations to my son. Yeah, I am a father and Mateo is my son. Also Jaden is my son. So I'm a proud father and I'm a proud uncle. So happy birthday, and may we blow many, many and many more other candles. Zipite 150, si ndio? Yeah. And also kila mtu mwenye ako hapa, wasanii wote tuweze tukablow as many candles as possible. Yeah.
Wapi makofi ya Baba Mateo? Huyo ndio Baba Mateo, Baba Jaden. Hey, he's a proud father. Si ndio? Lazima ukuwe proud mazi. So wacha tuingie kwa mabinti sasa. The ladies. Wapi makofi ya ladies tafadhali? Show some love, ladies and gentlemen. Amazing, amazing, amazing.
Hi guys, my name is Gathoni. I'm also a forex trader and I'm happy to be here. And as you all know, I'm the newest car owner in town.
Hey.
Yeah, so happy birthday to the baby boy and yeah, blessings.
Kuja hapa Gathoni. Gathoni amesema she is the new car owner in town, si ndio? Si mmekaona ako kagari?
Kaudi.
Eh?
Si kagari chama.
Si mmekaona?
Wewe unakaita kagari?
Wewe unaendesha gani wewe?
Mimi.
Eh.
Range Rover.
Kwa ndoto. Amka sasa, amka sasa, imetosha. All right, congratulations Gathoni. That's just one of the fruits of accepting trading, forex trading. You accept the loss and the profit, si ndio? So ukipata loss unapiga kelele unasema ni scam, ukiwin unanyamaza.
Unanunua Audi.
Unanunua Audi 4 rings. Hapo sasa tuko pia na mwanaume ambaye ako na rangi kama ya Gathoni. Mwanaume rangi ya tao. Kijana wa mistakes.
Ithe wanje.
Eh?
Niacheni kidogo, niko na homa sasa, sauti inaendaenda. Niacheni tena. Naitwa Kabugi, mimi ni comedian, CEO Kabugi Creatives, creator of Smiles Caravan and I'm a friend to inakuja tu wenye walikuja one, shukran sana, ikiwemo the family. Congrats for one year. Wewe tunaweza kupenda ukose kuamini hivyo. Happy birthday wazee. Mi hupenda kuambia David wanani mentor kwa hii family business hii, sababu naishi tu hapa nyuma yake. Happy birthday to Mateo. Ni Mateo ama ni Matio?
Mateo, Mateo. Prince Mateo.
Mateo. Kubambe and shukran for the other family wenye wame come through.
Mateo.
Shukran. Oh, ameniambia niseme ni wangu.
Aya.
Okay, ni mimi nilikuwa nataka kusema ni wangu. Asante.
Enda ukifanya hivi kidole basi. Anaitwa Kabugi, Kabugi. Wale wajui Kabugi, shauri yenu. Kabugi had a sold out Smiles Caravan show. Kabugi anaendesha Volkswagen Golf. What else? Kabugi ni rafiki ya Cheryl. What else? Not yet confirmed. Not yet confirmed. Umesema wewe unataka wa Audi. All right, next we have an amazing lady right there.
Hello, my name is Sarafina. I'm a friend to Gathoni. What I do? I'm a businesswoman and an accountant too. Happy birthday to the birthday boy and wishing you guys all the best.
Okay, thank you so much, Sarafina. Let's appreciate Sarafina once again.
Wapi makofi ya Sarafina? Sarafina. All right.
Pastor David, Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Sifa Favor. Simchukue by the simu uingie Instagram unifollow.
Bana.
Muangalie tu Sifa Favor pale.
Mbio mbio.
No, I'm kidding. What we do is we feed the street kids. Every Saturday we have a foundation called the Face of the Street Kids. Our work is to feed and rescue the street kids. Probably mmekutana naye pale Nairobi Gossip, whereby we rescue the kids and unite them with their family. And by grace of God, tumeifanya for the last 15 years. I'm happy to announce that we are clocking 50,000 street kids tumewafeed for the last 15 years, and we have managed to rescue 29,000 street kids. So one thing I will tell you, David, is every step of a child is a doorstep to a blessing. Anytime you celebrate, it may look like a small celebration, but you need to know this. Anytime you gather celebration, you don't only celebrate with men, you celebrate with angels. All these people who have come here, they have put their feet here, but you don't know how many angels have visited this home today. Maybe tukitoka hapa hivi, siwezi sema mingi, labda tutarudi celebration nyingine ya first year tena.
Exactly.
Yeah, good evening.
Good evening.
Kwa majina naitwa Timo G Pro Trader. I'm a businessman. I'm an artist and also I'm a nutritionist. So kitu cha kwanza ni kusema asante sana King David. Hapa tumepikiwa vile inafaa. Na nikiwa kwa that field of nutrition, mazee hapa nimeona mko another level, top notch. Mazee tumepikiwa chakula ingine tamu sana. So thank you so much. So mimi nataka ku appreciate King David kwa kutupatia hata hii fursa. Juu ni wengi wanapata watoto lakini hata wapati ile fursa ya ku invite marafiki wa celebrate pamoja. So mimi nataka kuambia King David asante sana kwa kutu invite hapa. I'm also a father. So being a father, na understand kiatu chenye umevaa. Na I want to encourage you and your family kwamba this is a milestone. Kufikisha hapo umefikisha, hata kupata mtoto anafika to that level umefika ya birthday. It's a milestone. So endelea hivyo. Kitu kingine nataka ku encourage your family is that vile mko saa hii nyinyi ni role model. Unajua mahali tumefika, tuko kwa kizazi ambacho hakitambui kwamba ndoa za watu wa young zinaweza survive. So kuangalia vile mko, vile mnang'aa, nyinyi ni kioo kwa jamii na pia kwa jamii ya vijana. Tunamwita nani?
Mateo.
Mateo. Happy birthday Mateo. Aendelee kubarikiwa na kuwe baraka, wabariki sana. Thank you.
We, simbebe hii nyumba hii mbwa mweke huko nje. Hata kama ni kwa geti ya jirani. We, hizi mbwa zako haziko disciplined. Mbwa nyinyi.
My name is Daniel.
Sema jina, unaitwa nani, umeokoka ama hujaokoka? Why are you here? Umekuja kudu, like umekam kudu? Yeah. King David ni nani? Like oh birthday boy ni nani kwako? Naelewa? Okay.
My name is Daniel Bahati.
Daniel Bahati. Okay. Why are you here? Kwa nini uko hapa? Umekaa mkudu? Eh? Uongezwe mchele? Aya, ambia Mateo kitu.
Sema happy birthday.
Wewe unasema yeah?
Happy birthday Mateo and King David.
Okay. Huu ni yanko ya King David.
Sema happy birthday Mateo.
Happy birthday, Mateo.
Wewe unasimama na nani ama unasimama na nani? 2027 unasimama na nani?
Wacha hizo walai.
Eh? Ah, sema one time.
One time.
Sema one time. Sema one time.
One time.
Good boy. Umerekodi hiyo? Haya. Tutashare huko kwa mtandao. Brave boy says one time.
Now this meeting in order.
Haya, thank you so much, DJ. We go to our amazing ladies right there. Right.
Hi, naitwa Becky. Happy birthday, Mateo, and may you grow 100, 1,000 candles. This is my son, Jason. Sema hi. Yeah.
Hello guys, my name is Jay Gitahi FX.
Shike hiyo mic tumbili. Usinipee mic.
Yeah, I'm a trader and also a brother to King David, also with his family there. I want to wish Mateo a happy birthday and also like a journey that Jesus took from his childhood to adulthood. May he get many candles to blow with success. May his journey fill with success. May every step as he take to become adulthood until his oldhood, may he be prosperous. Thank you.
Wow, amazing. Thank you so much.
Shosho kamili. Sijui nyinyi mtafika hapo siku gani?
Ipo siku.
Niko na miaka.
Ai, utoe wapi?
Ipo siku.
Unaongeleshwa.
Nyinyi wote ni vijana wangu na wasichana wangu. Nawashukuru kwa vile mmekuja. Nasema ni asanti kwa kuwa naona kijana wangu na msichana wangu wamepata marafiki wazuri, na mbarikiwe na Mola. Wakati huu nafurahi juu ya hii birthday ya Mateo. Ni Mungu alikubariki na yako kwa kijana. Sasa kamefikisha mwaka mmoja, na kufikisha huo mwaka mmoja sio kawaida, Inagharimu mkono wa Mungu.
Kawaida.
Kwa hivyo mimi nashukuru Mungu kwa vile ameshikilia huyo mtoto mpaka hapo amefika. Nasema Mungu ni mkuu, ameshikilia huyo mtoto. Sijawahi kusikia ati ni mgonjwa ama nini, na hata sasa huo ni mwaka mmoja, ataenda ingine na ingine na ingine na ingine na ingine na ingine na ingine, hata sijui nifikishe wapi, akiwa amebarikiwa na Mungu bila magonjwa, na asome, abarikiwe na apate pesa kama baba yake amepata pesa, hata yeye atapata nyingi kuliko baba yake. Mkijua baba yake wakiwa na Inesh, Inesh ndiye nilikuwa nimemjua mbele, alikuwa anaiba story na bo, na sijui kwa nini hawakuwaibia. Hiyo ndio ilikuwa yao ya kwanza.
Nakumbuka hiyo ngoma.
Waliimba.
Huyu ndio ameimba.
Wameimba
Atuimbie hiyo ngoma.
Wakiwa joint.
Tuimbie, inaitwa aje?
Story
in a bow.
Story in a bow.
Lakini
Kama sasa Yesu, story in a bow. Nakumbuka na sio mimi niliimba.
Lakini mama, kuna kitu inabidi umwambie. Amesimama hapo hivi anasahau kuintroduce bibi yake aje. Hiyo kitu tumekachi.
Wewe usirudi kufanya hivyo tena. Kwani unasahau na ubavu wako Na ulitolewa ukaubiwa.
kabisa mama. Biblia inasemaje mwambie?
Kwenye kitabu cha Warumi 2, Warumi 2 mlango wa 3.
Msirudi kusahau kwa mabibi zenu. Juu hiyo ndio ubavu wako. Wewe unakumbuka wako kweli?
Yuko.
Kwanza katibu.
Yuko hapa.
Lakini huyu anafaa makofi, amebeba bibi yake. Hawa wako na mabibi, kila mtu ana mabibi na wamewaacha nyumbani.
Ni yeye huyo huyo Gatimu.
Gatimu ni warukiriro. Okay, reke njuge mũrathimwo nĩ Ngai na Mateo awe na happy birthday na miaka mingi mingi mingi, abarikiwe na Mola, asome, abarikiwe na wazazi wake wabarikiwe. Mimi huwa nawaombea kila siku, every day Hata nasahau na kujiombea mimi nikiwaombea. Mungu awabariki, awadumishe huo upendo wao, wakae pamoja na shetani asije akaingilia upendo wao hata siku moja, katika jina la Yesu.
Amen.
Na mbarikiwe.
Amen.
King David and King David's Queen, poleni sana tumechelewa, but of importance tumefika. We'll catch up na nyinyi wote in between. My name is Maureen Sitonik from Roy Family.
Yes.
Thank you, Maureen.
Jina wadosi, mseme majina tu kama mmekaa. 1 minute. Ah, no. 10 seconds.
Okay, naitwa Royal Lee.
Yeah. Ni kijana wangu. Brian. Second born.
Leslie.
Niliadapt huyu.
Willy Chemtai.
Yeah, pia huyu nimeadapt.
Brody Clinton.
Clinton.
Ule last born.
Thank you so much. Thank you so much. Right now, I feel like there's a brother who didn't say anything. Kafuri njoo. Kafuri njoo. Kafuri amekuwa akizunguka hapa tu na mtoto wake na bibi yake.
Chakula.
Wanaingia ingia jikoni wanatoka.
Wana Muratina.
Muratina hapa pale. Yaani Muratina 10 liter.
Chonjo.
How are you guys?
Wako machua, wako machua, endelea tu. Hajaboeka, wako machua.
Oh, okay.
Aki.
So my name is Kafuri. So, hey, tulia.
Anatakia nini bibi yako?
Ukianza kulizia bibi za watu bro, hii sherehe itaendelea vizuri kweli?
Anatakia nini bibi yako bro?
Tukimjibu litakuwa refu. My name is Kafuri FX. I was once a comedian before nipate do.
Give us a joke.
Yeah.
So tumbili yako bado?
Jokes zake hazikuwa zinaleta do. Jokes zake hazikuwa zinaleta do.
Yeah.
Hebu apigie joke yako kali kabisa yenye ushaipiga ndo waelewe kitu unasema.
Haina shida.
Unajua Kafuri alikuwa anapiga skits.
So like I was saying, hiyo time nilikuwa napiga jokes, eh? Lakini nikapata maisha yangu ndio joke.
Man. Si mnaona?
So I have been in the industry for 5 years. Lakini in the first 2 years ilikuwa ya kipindi. Sio danganya, hakuna maana idanganye. Unajua msee ako na doa danganyangi.
Manze, kwa hakuna place utampeleka.
Yeah. So the first 2 years nilichukua opportunity nikatumia kipindi, but in the next, in the actually in the third, fourth year ndio nikajua forex inaweza kuwa kitu serious, unaweza take time, unaweza chill, unaweza kaa chini. Yaani unaweza kaa chini kwa ofisi kama ile ulearn no make dough kama hujafika kilele. Hata nashangaa leo tuko quiet sana. Kuna Kenya improve. Ah, na nasema ya. So walikuwa kanyaga mic hapa. Sorry, sorry, sorry.
Kanyanga uwaya.
Sorry. So nafurahia nimefika hapa kwanza, nimefurahi sana kuwa in a big compound ya rafiki yangu sana and my brother King David. The first thing nilimwambia, this is a very good home, a very good one. I guess sisi kwetu, okay, sorry, I'm married and I'm a father of one. My wife is around, analisha mtoto pale kwa Mercedes. Hii imeingia?
Tumeipata.
Yeah, okay. Ako around, Kangi ako around. Si mmemuona? Na niko na mtoto mrembo sana kama mama yake. Na mimi narudishanga Mungu shukurani mingi sana kwa kunipatia mwanamke mrembo, mwanamke mpole na mambo mingi. Na pia akaniletea mtoto akafuatia mama yake kuanzia from rangi, manake ukiangalia rangi yangu kidogo si user friendly. So user friendly.
Ati si nini? User friendly.
Mi bro, mi ni mweusi. Huyu jamaa ndiye amenimulika hapa, unafikiria niko kinipata hapa saa 6 asubuhi haikuangi noma hivyo. Haya, nilikuwa nataka kusema hivi sasa. Nimekuja hapo kwa King David na nikapata ni mtu ambaye amejipanga vizuri sana sana.
Na ni mtu very young mwenye ako miaka yetu kila mmoja hapa. Hapa hakuna mtu mwenye ameko miaka mingi sana, ni mama tu peke yake. Na sisi tu ni vijana ndio tunajaribu. Na nimekuja hapa nikaona ule jamaa amejipanga vizuri sana. Juu acha nikwambie, ni ngumu sana uende kwa mtu wa age yetu in the 20s and zuko early 20s and late 20s, upate uko na mtu ameweka mbwa. Vile hata usifikirie sana. Juu unajua hizi mbwa zinakula sana kutuliko. Lakini huyu jamaa ako nazo 4 hapa. Mimi tuko napiga story kwa ile kona pale, namwambia yangu ilizaa tarehe 4 April. Ni kadogo hivi hii size, lakini kanatoa mingi. Na
Kanatoa mingi.
So kakatoa tu. Alafu unajua sasa ile the first month kananyonya mama, and then the next month sasa kanaingia sasa kwa mfuko ya baba yake. You know, we are dog moms and Rui family, you know what I'm talking about. Dog mom, dog, you know. And then ikafika place nikapata I'm spending like almost 10,000 a day. And then nikaingia kwa huyu mzee, huyu mzee ameenda wapi? Oh yeah, okay, well represented. Nikapata huyu jamaa ako na German Shepherd mbili pale. Na ako na mfano ya German Shepherd ile haijapakwa rangi hizi za white. Ziko hapa pia na ako na compound. Nikamwambia, my brother, this is very good. This is very good because to be honest, I thought mimi na my wife tumekill it vile tulienda kukaa karibu na expressway. Kumbe tulienda kukaa mbali na land. Namwambia this is very good manze. Kukuwa na land poa kama hii. Manze, unajua mtoto, unajua sisi wote hapa tusidanganyane hapa. Hakuna mtoto amelelewa kwa nini? Zinaitangwa aje hizi? Kwa tiles na zile cabros. Sisi tumekula mchanga at some time, at some point. And I can see there is a beauty in what my brother is doing. Mtoto wake akitoka pale anakanyaga cabros. Hiyo ulikuwa unafaa kuweka nikiwa pale.
Wamebadilisha DJ.
Yeah, and I'm seeing the thing that King David is doing is trying to kufuta ile picha ya kitambo ndio tukuje tuingie picha mpya. Maanake najua mtoto wake Mateo hawezi elewa saa hii, lakini Mateo atakuja kuelewa siku moja. Juu najua baba yake atakuja kumpatia story, atamwambia na atampeleka, mama, you are my witness, eh? Atakuja tu ampeleke nyumbani amwambie you grew here, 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 but hapa ndio nimekulea and this is how you are becoming and because of this and this. Na hii yote ni juu ya bidii. And King David, umekuja. I'm very proud of you. Very proud. Mimi wacha nikwambie, nafurahianga sana. Mko na katibu? Nafurahianga sana. Mimi kwanza nikiona TikTok yenu mmeachilia hivi, tunasikianga vizuri sana. Because there is an information that you guys are pushing out there. Kandi, mimi nikanona, mimi nikaona pia akaunti yangu imenona, mimi relax. But the moment nika relax, nikapata kuna jamaa pia wana push. Hawa jamaa wamepush by the way, wamepush industry for quite some time and the way it's supposed to be. And I'm not talking because we make it. No, sija make it because I'm still hustling. I'm still in the move. Of course, kila mtu hapa anataka akalie Lamborghini, si ndio? Kila mtu anataka McLaren.
Hii mwaka, si next year.
Kila mtu anataka Aston Martin DBX.
Hii mwaka. Hii mwaka.
Si ndio? Na hiyo morale ndio imeishi kukua.
Bana. Acha niwaambie, forex traders wakwangi wameboeka.
Kabisa.
Kuchangamka.
Daima.
Pesa ipendi watu wamelala.
Tumbili, next time unakuja kwa nyumba yangu, kuja na notebook.
Unataka kuandika nini kwa notebook?
Huyu jamaa anakujanga kwetu Hata sisi wenyewe tukiamka wanaongea na mboch kwanza huko anapiga story. Anaambia tajiri hajaamka kuko juu. Oh, by the way, alanga upstairs by the way. Nilikuwa nimesahau. Alanga upstairs. By the way, alanga upstairs.
Nimekuhit. Nimekuhit sahi.
By the way, ni kweli.
Hata mimi ulala upstairs guys, naishi second floor. Manzi.
Sawa, wacha nimalizie basi, wacha nimalizie. But mimi niko na furaha mingi sana, hakuna mtu anaweza describe how happy I am to be here. Nimeenda nikakaunti zile gari ziko pale nje. Na nikapata ni gari 10, lakini sasa ni 11 because mzee wewe umekuja na gari? Ezron.
Rui.
Mbili, sasa ni 12. Na hapa hakuna mtu akona retirement plan.
Yeah?
Hapa hakuna mtu hapa kuna mtu tukifika 50 anapata retire. Like retirement, like a pension. Hakuna.
Ni madhe tu anapewa na King David.
Ya, hiyo inakubalika hiyo.
Tutume King David retirement.
Mimi nimefurahia sana. Walai sana. Unaona mzee ametoka na kikapu pale amejiwekea vizuri.
Jasho, Jasho Deruro.
Yeah. Me, I don't think kama nishaitwa event ingine. Wacha niseme the last remarks. Mimi I don't think kama nishaitwa event ingine nikaongea this long. Hakuna.
Umeongea sense.
Hakuna. Mimi hata zingine zenye naitanga nasemanga wacha bibi yangu ajisemee jina anaitwa nani na mimi nachi. Lakini you know I'm here because I want to be here because I'm here in the midst of my like-minded people.
Utaongea.
And
Relax.
it's a good thing that umetumia hii angle of your son because we all want our children to go on the same path. Na mimi Mateo, huyu Mateo mwenyewe tumesema hivi, kila mdomo hapa imekuja hapa, na kama kuna mtu, na I'm very sure kila mtu atasema Mateo, Mateo, Mateo. Mateo is a big blessing to you and that is why we are here. Na pia huyu mdogo kwanza alitamka blessing na mama yake, tuko huko chini kwa Freddy. Wewe ndo na mimi nafurahia sana kwa kuni recognize kukuwa hapa in this midst. Thank you very much. Na nitakushika mkono Mateo. Na Mateo hawezi kosa kitu kidogo kama school fees. Na Mateo nataka akuwe example ya posh kid. Unajua sasa hiyo integration kidogo ilitokea ya watoto wanapelekwa na school bus, so ina counter wale wazazi wana magari. Lakini pia wale wazazi wako na magari walipata magari. Na wale walikuwa na magari sasa wako na GLE. Bro, utakuwa na GLE nyingine kubwa. Me, I know your spirit. I know. Na Mateo atapelekwa shule na G-Wagon.
Amen. G to the G.
Mi najua.
Amen.
Hiyo nao najua hiyo.
Amen.
Hiyo najua. Mi siku ingine bedhe kwa seonya jui, mi niliacha kipindi juu mi nilipata do. Mi niko na Prado 6 saa hii. Na there is one day nilikuja nikaziosha zote, nikaambia mtoto wangu pita, anapitishwa hapo, anarukishwa, mwingine anarukishwa, mwingine anarukishwa. Na mimi niko hapa tuna enjoy bila shati, nasema mimi nilikuwa napelekwa shule na mama yangu na KIV 499P Toyota Corolla ya white, na iko sasa iko jikoni, naweka engine ya BMW. Na sasa mama yangu akikaa mahali anakaa hivi, anakalia gari yenye anakalia gari ya black, gari refu TZG, na ni juu na enjoy. Na manzejo, the level that you are recognizing your family to this hapa chini mpaka unatuita sisi mabeshte wako. Respect. Respect sana, respect. This is the first birthday yenye na attend ya mtoto nikiwa na do.
Point ni ukiwa na do.
Na naomba hawa marafiki yangu wote hapa wenye wako hapa, najua ni marafiki very able. We nagu yangu nagu jaende.
Leo ni marafiki very able. Mimi naomba tu kwa the next birthday zenye mtakuwa za watoto na zenu pia. Si mnaniitanga hata ni kama sijaomba, si mnaniambianga uko available, si mtaniita tu. Na nimefurahia sana. Mungu azidi kutubariki and above all, one time.
One time.
One time. Wapi makofi ya Kafuri? Yes. Kafuri, that was amazing. Umeongea vitu za maana sana for the very first time ambayo nimekusikiza Kafuri, umeongea vitu za maana sana.
For the very first time.
Kafuri alianza na kusema aliacha comedy but ametuchekesha. So bado umekuwa ukichekesha. Tuseme tu unaendelea na comedy but haikulipi. Birthday boy amekubaliwa kupiga kelele. So Kafuri, asante sana. Unajibu mwenyewe. So at this time I want to invite King David akuje atusalimie na atuambie kitu, akuje na atamwalika mama pia akuje, because we are here together to celebrate Mateo, Prince Mateo mwenyewe, the young king who has turned 1 year old. Asante sana my brother King David. Let's appreciate King David as he comes. Let's appreciate King David. Wapi makofi ya King David tafadhali? King David, relax, relax. I don't know why tuko kwa simu and munanisikia. Let's just appreciate King David as he comes. You put your hands together for King David, if at all you understand what I'm saying. Thank you so much. Thank you so much. Welcome, King David.
Praise God. Praise God again. First of all, kitu yenye naweza sema ni shukran sana kwa nyinyi kukuja kusacrifice your time, your energy and everything na mka make it happen, mkakuja because hii event tulitengeneza nyinyi mkuje tusherekee pamoja. Thank you very much. Kuna wengi niliita hawaku make, nyinyi mlikuja, so thank you very much. Feel at home. That shows that you are good friends, you are friends that mtu anaweza tegemea. Thank you for coming for Mateo's birthday. Na kama kawaida, Mateo hangekuwa hapa kama hatungekuwa na mrembo. Mateo hangekuwa hapa kama hatungekuwa na queen. Yeah. So let me invite my wife. She is very beautiful. Hata ni mimi nafaa kumwendea. Yeah. So this is my beautiful wife who gave me the handsome Mateo that you're seeing there, na mwenye tumekuja kusherehekea. So wacha aseme hi. Kwanza mnaona venye anakaa vizuri? Si anakaa vizuri? Yeah.
Hi guys. Mko poa? Mko poa? Naitwa King David's Queen. King David's Queen because I'm his queen. I'm Mama Jaden, Mama Mateo, Mama Roxy, Mama Fluffy, Mama Teddy, Mama Rex. Hao wote ni watoto wangu. Guys, thank you so much for coming. And I'm so grateful, like, mlikuwa na vitu mob mlikuwa mnafanya, but you created time for us and we are very grateful, and may God bless you and bless you and bless you so, so much. And to my son Mateo, Mateo si ati ni mtoto tu alikuwa planned. Najua akiwatch video atasema ati ushaiona hiyo video yenye mtu ukisema ati hakuwa planned, anasema so yeye ni mtu nikuonyesha uliona? Hukuona ni mtoto anasema yeye alikuwa unwanted pregnancy ati angetolewa. Ushaiona hiyo kitu? No, so mine was a child is a blessing, si ndio?
And singesimama hapa niwaambie like the time at ningekuwa a mother of two at 22 years old, si ndio? Yeah, I'm 22 years old with two kids, with a husband. Yeah, and I'm in my marriage and I thank God. And to my girlies out there, this side is sweet because wengi huko nje wanasema sisi leo before ni have fun, niende nikatafute ndoo zangu. Hebu niambia kuna kitu tamu if you accomplish things when you are two. Two is stronger than one. Two will go far than one. Two will like conquer many challenges kuliko vile mnadhani ukiwa peke yako, guys. So to my beautiful son Mateo, I love you very much. And siko nadhani ata grow this fast. Ni juzi tu nimemzaa na sahii ako hapa. And huyu mtoto, kids hawafanani honestly. My first born alikuwa anatulia, ananyamaza, but hey, Mateo is another sijui nawaambia ni nani, but that book ukikaa karibu na yeye ali, but hata kusumbua, but utachangamka. But na just imagine the baby walked at 7 months. Like ako kama baba yake. Yeye anataka tu ile kitu, akiweka mahindi yake, mimi nataka kutembea, ata make sure ametembea, na through the support of his brother. Brother yake alikuwa anamshika tu mkono, wanazunguka, anamtrain hadi akajua kutembea. But the funny thing, hajajua kusema mama na hajajua kusema daddy, anajua tu kusema out. Kuambia tu Fluffy na Rex out, guys. So thank you for coming. We love you and may God bless you.
Ai, hamjapiga makofi. Lazima mpigie Queen makofi mzuri. So, Mateo amekuja na a lot of blessings. Sitazisema, but kutoka tupate tumepata a lot of blessings. Mtoto hakujangi na sahani yake. Mtoto anakujanga na unaona ile tank? Anakujanga na tanki yake. Usione mtoto atakuja alafu akusumbua, pana. Mtoto anakuja na baraka zake, anakuongezea wewe uko na baraka zako, anakuja anaongezea baraka za bibi, alafu yeye anaongezea yake. So, Mateo, happy birthday. Saa hii unajua ni masaa yake, ni masaa ya jioni jioni. So wamecheza cheza, saa hii amechoka kidogo, amelala, lakini anaamka tufanye tukate keki. Yeah.
Hapo penye umesema, acha nikuonyeshe. Hapo penye amesema kwa watoto. Unaona mahali penye amesema ati watoto wanaleta baraka. Wenye wanaonanga hiyo ni wanaume. Unaona mademu, ukijaribu kuconvince, mimi nimejaribu kuconvince bibi yangu ati nimejaribu kumconvince ati venye mtoto si sumbua, mtoto ananga stress. Yeye anashinda tu akiniambia, oh, mtoto anaamka usiku. Mimi unajua mimi nimelala siwezi jua kama ameamka usiku. So wanaume ndio wanaonanga ati mtoto ni baraka. Kwa sababu the moment wanaume wenye wako hapa wenye hamjapata watoto, wacheni niwaambie what happens when you have a baby. The moment huyo mtoto amezaliwa, that day unatengenezanga 1 million Kenya shillings kama hujawahi tengeneza that day. Hiyo siku biashara zako zinapatanga 100 new customers. Hiyo sio uongo, hii ni ukweli yote. You get 100 new customers. What do I mean? What I want to mean is, if you are a single man, my brother, before ufike hapa, si sahi, nasema ukikuja. When you are a single, let me use this word. When you are a single man.
Jua tu kenye umeitisha, eh?
When you are a single man, singeweza kukuadvise. Lakini saa hii, unaona the moment umepata tu mtoto hivi, hiyo swali Ntubili alikuwa ameuliza. The moment umepata tu mtoto, baraka zinatiririka hivi. Lakini Unajua baraka zinatiririka kwa baba, wewe una provide, lakini bibi kule nyuma, kule nyumbani analiliwa. So ukimuuliza atakwambia, "Hey, Mateo ni stress." Umesikia venye amesema? Jada alikuwa amenyamaza, Mateo anapiga makelele. Wewe unajua Mateo anapiga makelele? Utajulia wapi? Uko kwa yacht, uko wapi? Kazi yako ni kuzunguka hii nchi. Lakini unaweza kufanya hizo vitu zote na kufanya zile investment zenye zote umefanya juu ya huyo mtoto. Ndio maana nimesimama ndio niwaambie wanaume wenye mko hapa, wenye hamna watoto, watoto ni baraka. Ukiweza pata 10 kama bibi yako ataweza, akikubalia uoe bibi ya pili. Aya, so pata watoto wengi, pata 4, pata 5 ukiweza. Hao kila mtoto anakuja na baraka yake. Unajua labda pia mimi najitetea hapa nikiwa nimesimama hapa hivi, labda nimeambiwa hapo ndio mwisho, na labda nataka tufike 10. Babe, shall we? Acha niendeleze hiyo, acha niendelee kujitetea sasa, hapo pengine nitemezane.
So CEO amesema kila kitu, na pia unajua kuna ile feeling unaonanga mtoto wako akicheza hapo, ukiwa na stress, stress yote inaisha. Tuseme umeingia kwa market ukablow account. After umeblow account, ukiangalia huyo mtoi, stress inaisha. Unasema kesho itajipa because lazima ijipe juu uko na mtoi. So thank you very much for coming. Feel welcomed. I hope you feel at home. Thank you very much.
Yeah, ladies and gentlemen, let's appreciate King and Queen David. Wapi makofi yao tafadhali? Let's appreciate them. Let's appreciate them. Let's appreciate them.
Happy, happy birthday, here is your day. Wishing your dreams will come true. All your friends are celebrating for you. The day you've come, let's start the drum.